Ya kwanza kabisa aliyoshushiwa mtume wetu ilikuwa anasema iqra, ikionyesha msisitizo kwamba tunatakiwa tusome. Na sisi tukaambiwa talibul ilmu wala ubisini, tafuteni ilmu hata kama kwa kwenda China. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi ambao tumekualika leo kwenye jambo letu hili, muktadha wa mkusanyiko wetu huu hapa ni kufanya uzinduzi wa ujenzi wetu ambao kimsingi tumeshauanza, lakini vile vile leo kwa wale watakaofika hapa au waliofika hapa, tutapata nafasi ya kila mmoja wetu kile alichokuwa nacho kuweza kuchangia ili tuweze kuendelea na ujenzi wetu huu. Tumeambiwa sisi, idha mata ibnu adam nkata amaluhu ila min thalatha, siku atakapokufa binadamu zimekatika amali zake zote isipokuwa kwa mambo makubwa matatu. Sadakati jaria, hii tutakayofanya leo hapa au hili tunalolifanya itakuwa ni miongoni mwa sadakati jaria, au elimu nafia. Bahati nzuri na hili tutakayolifanya leo hapa, kwa vile vijana wetu ndugu zetu watakuja kupata elimu, itakuwa ni elimu yenye manufaa hapa duniani na huko akhera. Au walida saliha yad'u, vile vile itaingia kwenye eneo la tatu, kwa sababu kuzaa mtoto mwema atakayekuombea dua, mtoto mwema atakayekuombea dua hatuwezi kumpata bila kuhakikisha kwamba tunampeleka kwenye eneo la elimu. Kwa hiyo msisitizo wangu ndugu zangu, kwa wanamafia wote, hatuna urithi bora wa kuwapa vijana wetu isipokuwa ni jambo la elimu. Elimu ndio ambayo inayotengeneza ustaarabu wa binadamu. Lakini elimu tumefaradhishiwa sisi ndani ya Qur'ani kwamba vijana wetu lazima tuwafundishe elimu. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya hapa leo ni jambo kubwa ambalo kila mmoja wetu ana kila sababu ya kuliunga mkono. Na mimi kama kiongozi wenu, ndugu yenu, mtumishi wenu, wazo hili lilivyokuja au wazo hili tulivyolibuni na ndugu zangu ambao niko nao pamoja muda wote, nikushukuru sana Sheikh Nuhu. Sasa tulikuja ofisini tukaangalia namna bora ya kuliratibu jambo hili. Na Sheikh, naomba utufikishie salamu kwa Mufti kwamba ndugu zangu hawa mashehe na BAKWATA kwa ujumla wilaya Mafia tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu, tukifanya kazi kwa pamoja. Hata tulipokuja kutaka Mufti awe mgeni rasmi, tulikuja tukiwa wamoja, tulikuja pamoja. Kwa tufikishie salamu zetu za ushirikiano na mshikamano wetu huu ambao tunaendelea nao na manufaa yake tunayoyapata. Walivyoleta wazo hili kwangu kwamba tunataka kufanya jambo hili au tufanye jambo hili, tulishirikiana kwa pamoja na mimi niliwashika mkono sawa sawa. Kwa ndugu zangu, kwa hiyo la kwanza lilikuwa ni hilo, lakini la pili amezungumza sana hapa mkurugenzi wetu wa halmashauri kuhusiana na swala la kutoa na manufaa ya kutoa hapa na huko akhera tunakokwenda. Na mimi nilikuwa kama ni sehemu ya mchango wangu kwenye jambo hili, nikasema na mimi ni lazima nichangie huko nyuma toka tulivyoasisi kwenye eneo hili. Na mimi leo nitasema hapa kwa sababu watu wanasema, tulisema kwamba tunaanza ujenzi, tutaanza taratibu. Na ujenzi ni hatua, ujenzi sio kama kusonga ugali, utapika, utaweka chungu jikoni, baada ya masaa mawili ugali utapakua. Ni mchakato, wazungu wanasema ni process. Wanasema tutaanza taratibu taratibu, na mimi ndugu zanguni naomba niwaahidi hapa, katika kila hatua tutakuwa pamoja mpaka tuhakikishe kwamba kituo chetu kimesimama ili manufaa ya vijana wetu kwa ajili ya kuja kupata maarifa na elimu yao hapa yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo niko na nyinyi na nilianza. Nakumbuka nilipokuja hapa siku ya kwanza, wakati tunaangalia mchoro hapa ndio tunachimba chimba misingi na kufanya setting out, nikasema kwa kuanzia nitaanzia na mifuko 400. Na mwanzoni kabisa ilikuja mifuko 150 na baadaye ikaja mifuko 250. Lakini safari yangu haijaishia hapo. Sasa kwa haraka haraka tu, kwa Mifuko 400 kwa bei ya hapa Mafia, fanya kwa 20,000 20,000 tu, mifuko 400 ni zaidi ya milioni 8 ambayo alhamdulillah tumeweza kuileta hapa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi mashehe na niwaondoe hofu, mimi niko pamoja na nyinyi, wala msiteme bigiji yenu kwa karanga za kuonjeshwa. Tunasema lakini unaweza ukatema bigiji kwa karanga ya kuonjeshwa. Kwa hiyo msiwe na hofu, tuko pamoja na mimi nitalisimamia vizuri jambo hili kuhakikisha kwamba manufaa tuliyokusudia yanafikiwa. Lengo na dhamira yetu ni nini kwenye jambo hili? Maana watu wanaweza wakaangalia hapa. Ndugu zangu, sisi hapa Mafia tuna madrasa nyingi. Nyingine ziko kwenye majumba ya watu, nyingine ziko misikitini, nyingine ziko kwenye maeneo mengine ambayo yamejengwa kama madrasa maalum. Lakini watoto wetu wale maarifa yale ambayo tunawafundisha kule, wengine wanafundishwa tu juzu amma, wengine wanafundishwa tu msahafu, akimaliza juzu zake 10, 20 basi amemaliza. Yale maarifa mengine, fiqh, tauhidi, tahfidhi Qur'ani, mahala pa kwenda kupata taaluma hiyo yanakuwa maeneo hayo hayapo. Vijana wetu wengi sana wamekuwa wakiondoka hapa kwenda Zanzibar, wanakwenda Tanga, Tamta na maeneo mengine. Wengine wanafika mpaka kwenda Mombasa na maeneo mengine, kwa sababu chuo kikubwa au taasisi kubwa ya kufundisha taaluma hizo kwa hapa inakuwa hakuna. Sasa likaja wazo kwamba ni lazima tuwe na kituo kitakachowezesha vijana wetu wale wanaotoka maeneo mbalimbali katika vijiji, tutawaweka katika sehemu moja na kupata elimu yao ya Kiislamu. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa malengo yetu. Lakini chuo hiki kitakapokamilika, nadhani tumeona, ukiangalia kwenye mchoro ule tutakupitisha baadaye, mgeni rasmi, utaona ile layout plan, site plan yetu itakavyokuwa, itakuwa ni taasisi kubwa. Ukiondoa madarasa yatakayokuwepo, majengo ya utawala, msikiti, lakini kutakuwa na mabweni, mabwalo ya chakula na vitu kama hivi. Kwa tunatarajia huko mbele tunakokwenda iwe taasisi kubwa ambayo itachukua vijana mbalimbali katika wilaya Mafia na wilaya za karibu na mikoa ya Tanzania yote. Lakini sambamba na hiyo, tulikubaliana na tukaweka maazimio na malengo kuhakikisha kwamba sio tu tutafundisha hapa elimu ya dini, vile vile tufanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunapata walimu vile vile wa kufundisha lugha mbalimbali. Leo hii lugha imekuwa ni biashara, lakini tunafahamu sisi tumeambiwa kuntum khairu ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hivi leo wa China bila kuelewa Kichina utamlinganiaje? Huwezi kumlingania. Wahindi na watu wengine bila kujua lugha yao utajuaje? Kwa hiyo tukasema sisi tutakuwa na mawanda mapana kuhakikisha kwamba vile vile katika senta hii tutafundisha taaluma mbalimbali na lugha mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana wetu wakitoka hapa wanakuwa ni watu wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo hilo ndio lengo na dhamira ya kituo chetu hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tungependa sana tukupe taarifa hiyo. Wazee wangu, ndugu zangu, harakati hizi za kujitoa kwenye kuchangia masuala ya dini, mimi binafsi nimeanza muda mrefu, sikuanza kwenye jambo hili. Wakati naingia madarakani 2020 hapa, tulikuwa hatuna utaratibu wa mashindano ya Qur'an, lakini alhamdulillah kupitia mashehe wangu na walimu wa madrasa ambao wengi mko hapa leo, maimamu wangu katika maeneo mbalimbali, tulijadili jambo lile kwa kina, na alhamdulillah toka 2022 wakati wote wa mwezi wa Ramadhani tumekuwa tuna mashindano ya Qur'an, tahafidhul Qur'an, unaona, pamoja na masala ya ibada ya kufuturishana na vitu kama hivyo. 2022 tumefanya, 2023 tumefanya, 2024 tumefanya, 2025 tumefanya. Lengo na dhamira ni kuhakikisha tunasisimua, tunaurudisha Uislamu ambao ndio utamaduni wetu katika wilaya ya Mafia. Sasa hizi ni vichocheo vya kuhakikisha kwamba tunawarudisha vijana wetu kwenye mstari, na hatuwezi kupata raia wema ambao hawana mafunzo mazuri ya dini.
Kwa hiyo tunakwenda na programu hizo kuhakikisha kwamba Mafia hii inasimama vizuri katika maeneo yote, sio tu katika elimu ile ya darasani kule kwenye maeneo mengine, bali vile vile kwenye elimu yetu ya dini. Kwa hiyo tunafanya haya kwa dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa na msimamo katika dini. Sasa wakati tunaendelea na programu hizo za muda mfupi, ni lazima tuwe na programu hii ya muda mrefu ili kuhakikisha mambo yetu yanakaa sawa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee ni kushukuru na nikukaribishe sana Mafia. Utapata nafasi ya kuzungumza na watu hawa na utawapa usia mwema. La mwisho kabisa ambayo ningependa kuzungumza na hadhara hii, wazee wangu, ndugu zangu, leo au mwaka huu tuko katika mwaka wa uchaguzi, na hili ni lazima tulizungumze kwa sababu hata hiyo dini yenyewe imeruhusu mambo haya ya uchaguzi. Wa uchaguzi, na ni lazima kila tunapokutana tuyazungumze haya. Na mimi ni kiongozi, ni mbunge ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi. Tarehe 18, tarehe 19 na tarehe 20 huu mwezi wa Januari, 18, 19 na 20 Januari 2025 tulikutana pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na katika mkutano ule wajumbe wote 1924 waliridhia na kupitisha jina la Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ndio atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takbiri. Ndugu zanguni, amani tunayoiona, amani tunayoiona, usalama tunaouona ni kwa sababu ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi, uwepo wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu yeye ndiye tumempa dhamana ya kupeperusha bendera ya chama chetu, niwaombe sana itakapofika wakati mwezi wa 10 sote tuweze kujitokeza kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono kwa kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kutuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini katika kikao kile vile vile tulimpitisha Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza kwa nafasi ya urais Tanzania Bara, na kule Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea kwa upande wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo hili tunapokutana ni lazima tulizungumze kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa upande wa hapa Mafia, mimi niseme wazi, kwa upande wa hapa Mafia hatuna cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale makubwa ambayo yamefanyika. Tuweke pembeni haya tunayoyafanya ambayo tunayafanya sisi wenyewe, lakini yale makubwa ambayo yametufanyia hapa Mafia, zaidi ya bilioni 50 zimeweza kufika kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kesho tunampokea mkandarasi ambaye atakayekwenda kufanya kazi ya kuvusha umeme. Umeme umeshafika katika visiwa vyetu vidogo vidogo, na visiwa vidogo vidogo vitatu huko, tuna Chole, Jiwani na Jibondo. Kesho asubuhi tuna mkandarasi ambaye tayari tumeshasaini mkataba wa zaidi ya bilioni 6, unakwenda kuvuka umeme baada ya pale Chole ulikofika unakwenda Jiwani na anapeleka umeme mpaka Jibondo. Katika kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni katika kipindi hiki tulikuta hapa kuna kata 6 tu zenye shule za sekondari, lakini leo tunazungumza habari ya kuwa na shule 11 katika wilaya ya Mafia. Ndani ya miaka 5 hii tumejenga shule mpya za sekondari zaidi ya 5. Katika kipindi hiki tulikuwa hatuna chuo cha VETA, tuna chuo cha VETA. Katika kipindi hiki tulikuwa hatuna kivuko, tuna kivuko MV Kilindoni inafanya kazi pale. Katika kipindi hiki ambayo mambo kadha wa kadha yalikuwa hayapo yamekuwepo.
Hatuna malipo pekee ya kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan zaidi ya sisi sote kuweza kujitokeza takapofika mwezi wa 10, siku ya kupiga kura, na kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan ili awe rais wetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hiyo ndio itakuwa fadhila na hiyo ndio itakuwa ihsani kwake zaidi ya ile nyingine ya kumwombea dua ya afya njema na maisha marefu. Sala ya Nabii, takbir. Wazo wangu la mwisho kabisa ambalo ningependa kulizungumza ndani ya hadhara hii, mimi ni kijana wenu, ni mtumishi wenu, na nilikuja hapa mwaka 2020 nikiwa mkurugenzi kule Mtwara, na niliomba ridhaa kwenu kwamba tunataka tuiongoze Mafia, tuirekebishe Mafia, tuinyooshe Mafia ikae sawa sawa. Alhamdulillah, kwa ihsani yenu mkajalia kwamba mimi ndio niwe kiongozi wenu. Miaka 5 imekwisha, miaka 5 imepita. Na Mungu akipenda inshallah tarehe 27 mwaka mwezi ujao, mwezi wa 6, tunatarajia kuahirisha bunge au kuvunja bunge la 12. Tarehe 28 mwezi wa 6 mchakato wa kupata viongozi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo itakuwa kimeanza rasmi kihalali. Na mimi kama kijana wenu, mtumishi wenu, na leo naomba niwaambie kwamba nimetia nia, nina dhamira, nina nia ya kutetea nafasi yangu hiyo. Tutaanza na purukushani kule ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye tutakuja huku. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha miaka 5 mmeona tuliofanya, mmeona niliyofanya, na mnajua katika kipindi hiko kinachokuja baada ya mchakato kuanza, wengi watakuja tu kama walivyokuwa wanakuja au sasa hivi walivyo hapa au wanavyokuja hapa. Hatutawazuia kuja, ni haki yao ya msingi, ni haki yao ya kikatiba. Lakini ndugu zangu, mimi naomba niwaambie tu, haya tunayoona yanayotokea hapa hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu tumepata nafasi ya kuwa kwenye uwakilishi serikalini. Kwa wakati tunapokwenda huko au wakati tutakapokuja huko, naomba sana mtafakari mara mbili. Huyu anayekuja au huyu anayetufuata mwingine anakuja kwa maslahi ya Mafia au anakuja kwa maslahi yake mwenyewe binafsi? Swala nabii, tuwaangalie sana ndugu zetu, kwa sababu wapo siku zote, na sisi tumekuwa tukipata madhira na madhara. Undugu huo umeanza leo, umuhimu huo wao umeanza leo. Hawakutuona kwa chochote, hawakutujua kwa chochote. Sasa sema akujuae kwa dhiki ndio rafiki. Kwa hiyo ndugu wenu mtakuja, na wao ndugu zangu wengine watakuja, lakini kwa rai yangu kwenu kwamba twendeni tukatafakari kwa kina wapi tunapotaka kuipeleka Mafia, kiongozi gani atakayetuvusha hasa kwenye nafasi hii ya ubunge. Maana ndio pilika pilika zimekuwa nyingi sasa huko, vikao vimekuwa vingi huko, na lengo sio jingine tu hapa Kipanga asiwe mbunge. Lengo ni moja tu, kwa Kipanga asiwe mbunge, awe yeye awe yeye. Kuna wengine tuliwapa nafasi, changamoto mliziona, na wengine ambao hawajapata nafasi, changamoto zao mnazijua. Kwa hiyo niwaase na niwasihi sana, wakati huo utakapofika, twende tukafanye maamuzi sahihi na tutafakari kwa kina wapi tunataka kupeleka Mafia, kwa maslahi ya Mafia, kwa maslahi ya kizazi cha Mafia, lakini vile vile kwa maslahi yetu wenyewe binafsi. Mheshimiwa Mufti, dhamira yangu sio kuhutubia mambo mengi ya siasa hapa kwa vile, lakini nimepata forum ambayo naamini imewakutanisha karibu wa Mafia wengi hapa, na Wanaofuatwa na hao watu ni wako wa hapa, unaona, na wengine mashehe wangu ndio ambao wanaambatana nao, lakini sio tatizo, damu nzito kuliko maji. Lakini mimi niko pamoja na nyinyi. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana, tuko pamoja na shekhe, kwa sababu baadaye tutakuwa na nafasi ya kuitisha harambee hapa. Kila mmoja wetu atakuwa na nafasi ya kuchangia, na mimi vile vile pamoja na hayo ya nyuma, lakini tutachangia. Lakini niliwaambia mashehe, jambo hili ni jambo langu, ni jambo letu. Kwa tumefanya tathmini ya michoro hii vizuri, tumeshapata gharama zake, tumewatafuta vile vile na wadau wengine, pamoja na wadau wa Mafia hapa, lakini alhamdulillah tumepata na wadau wengine wengi. Kwa hiyo jambo hili ni kuondoa hofu, ni kuondoa wasiwasi, litakamilika. Tunataka hapa baada ya mwaka mmoja uje hapa utuzindulie wakati wanafunzi wakiwa hapa ndani. Leo tunaweka jiwe la msingi, lakini tunatengeneza siku ya kufanya uzinduzi, na inshallah mimi nitakuwa bado naendelea kwa mbunge kwenye eneo hili. Tutakupokea hapa kwa bashasha. Wakati huo kituo chetu kitakuwa tayari kimeshaanza kufanya kazi na vijana utawakuta hapa. Kwa hiyo sisi tutakwenda kulisimamia vizuri, na mimi inshallah baada ya mambo yote vile vile nitachangia hapa. Ahadi yangu mimi mwenyewe binafsi, hiyo sio kutoka kwa watu wengine hao ambao nachangia, nitachangia milioni 10. Nitachangia milioni 10 kwenye jambo hili kuhakikisha kwamba jambo letu hili linakwenda vizuri, na tulishaongea na shehe kwa sababu ya majengo yanatakiwa kupauliwa, yanatakiwa kuwezekwa. Na mimi nisema kwamba nitabeba dhamana ya kuhakikisha tunaleta mbao. Kwa hiyo kwenye ile shehe, ile milioni 10 tunayozungumza ni yale mambo ambayo tulisema tutayafanya kwa ajili ya mbao hapa pamoja na mabati yake, lakini na kugharamia shughuli zote za upauaji mpaka tuhakikishe kwanza hii structure iliyokuwepo ya jengo la utawala inakamilika kwa maana ya kupauliwa na kuwezekwa na ukamilishaji wake. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum, asanteni sana.